La construction du pont Kamujeri. Après les réalisations de la construction du marché et central d'Ndolera, l'honorable Luc Mulimbalimba Masururu vient de réhabiliter le pont Jeton Kamujeri, communément appelé pont Kamujeri, qu'il a lui-même construit en 2012 et qui a été abîmé par le pluies diluviennes de décembre 2020 à mars 2021, ce qui a amené une partie du pont en ébullition. Ces ponts facilitent les activités socio-économiques avec les transactions commerciales, fabrication des briques artisanales, des activités agro-pastorales, voire même les transports en commun des véhicules, motos et vélos. En plus, ces ponts relient plus de 8 villages du territoire d'Uvira. La population de la province du Sud-Kivu en général et du territoire d'Uvira en particulier remercie l'honorable Luc Mulimbalimba et son organisation MACD pour avoir construit et réhabilité ces ponts, et surtout en ce moment difficile qu'il est loin de sa base électorale. En témoignant, la population du territoire d'Uvira s'est dit que l'honorable Luc Mulimbalimba est loin d'eux physiquement, mais il reste avec eux à travers ses actions communautaires et des développements qu'il est en train de réaliser dans leur territoire et montre combien son amour envers eux est immense.
Tunaona tayari amesukuma mchanga kwa kujenga, amesukuma majiwe kwa kujenga, wafundi wako tayari wajenge, na hizo ndizo shukrani zetu tunaleta kwake.
Bongo hivyo hivyo tu.
Wende mbele baba, ndio mtu wa maendeleo huyu.
Huyu ndio mtu wa maendeleo huyu.
Huyu ndio baba huyu.
Huyu ndio wa maendeleo kwa sababu anajua shida ya watu.
Hata kama yuko nje ya nchi, anajua shida ya watu, anajua majukumu yetu.
Anajua shida ya watu. Huyu ndio
Ndio.
Na tusikilie,
anastahili kuchaguliwa.
Ndio.
vraiment tusikilie,
Kwa sababu kilalo inabomoka anatujengea nayo.
anatengeneza na iko pale.
Lakini vingine kulilogota please please.
Lakini baba wetu ona barabara pale chini. Eh?
Honorable Mulimbalimba kwena shukuru bweni byo tuwakolera.
Ndio.
Kwene kila tama bwo kani kila washwa kiyo kani kyubake kweli Mungu akwashanire. Kutwa kila tama tware kya bwene sasa mtani bwene sana.
Ndio.
Nashukuru bwene sana bwene byo tuwakola. Mungu akwashanire.
Wetu Luc Mulimbalimba ameona ya kwamba kilalo alilotujengea kimekuwa tena karibu kubomoka, anafanya mbinu yote na kutujengea.
Ndio.
Mungu amubariki na Mungu amuvike nguvu na mulinde na maadui wa kuume na kushoto, anaweza kumuwinda wasingalimupata.
Tulikuwa nayo ilikuwa ngumu zaidi. Kazi hii iligharimu kujenga ndani ya maji na maji yako yanapita.
Wamubwira kasi mega kwa tamu maji.
Yes.
Wabona kutaki? Yagwata.
Yagwata baba.
Baba Mulimbalimba, Mungu akubariki, maisha marefu baba. Ugashomba Mulimbalimba kwire kumbinga.
Mbinga.
Ugashomba Mulimbalimba akwire kumbinga.
Afire mimi akwambia mama ni furaha tu kabisa.
Furaha baba, furaha baba, tujengea kilalo. Kilikuwa kishabomoka baba, Mulimbalimba baba, maisha marefu baba.
Ni mwanaume wa maendeleo tangia mbele, inakuwa mwalimu wa wengine. Kweli haiko uongo kabisa.
Haiko uongo.
Okolera buhamba nga pasteri. Nene hano kumutambira.
Ndiyo.
Atayuvu abadezera abantu, atayuvu amayiga abantu.
Ndiyo.
Hano agendera kukorera abantu bwisha.
Ndiyo.
Agendera kukorera bwisha na tumusimiri twe beneye.
Ndiyo.
Namura mugamusha yije. Tumuna Mungu ayije naho.
Ndiyo.
Agaluke kongo Mungu amutabala agaluke. Tunakutuwaka tulira ngadi maendeleo misha.
Ndiyo.
Mungu amtabale kweli.
Ndiyo.
Tuko nyuma yake.
Mungu agenderere nakakale.
Ndiyo.
Obwine ko lulu ijilu muyujula yulu. Ndako kujabu.
Igana kuigana galenga naho.
Mtaona mtanya.
Bwenene.
Na ndio.
Okuba tukabona kwa Mungu akatugashanira akatuheza Yusufu we Luvungi.
Ndio.
Lakini byago chagakola Mungu yengo akagenderera kumbi.
Ndiyo.
Kiabomoka labda bigoje byesezo ya kabiri haitugalenga daho. Kumbe ahiti yo nani okudeta ko ndagaba ibagira kisi kinyerere ali hagumana tuwe.
Tulikuwa naanza leo kilalo kinatabomoka hivi. Lakini tunashukuru Mungu sana, manake kumaku yenye tena anatujengea, manake Mungu ambariki sana tena sana.
Lalo kinaishi.
Bwana, mimi naona kinaisha kabisa, hapo ni sawa kabisa. Mungu ambariki sana tu.
Ndiyo.
Amuongezee baraka na miaka ya kuishi. Na akipita tutamlogota tu tena.
Asante sana. Ndiyo. Naona unapita ukilala.
Ewa, sisi tulikuwa tulishashangala vile.
Sawa sawa.
Tunawazia juu iko mbali hata tengeneza.
Kumbe iko mawazo.
Kumbe iko mawazo.
Aliwaambia hata watu.
Tulikuwa nasema kila siku kama Mulimbalimba ajenge hapa, hakuna mwingine mwatu ajitolea ajenge.
Ndio.
Tuko na député ni umoya tu. Mzee wa maendeleo tunamjua ni Mulimbalimba.
Anokola kule mdajo muvili bukafu.
Député Mulimbalimba mwenyewe mimi na représente hapa na kata hii riba na kuipatia watu, kuwatakia waendelee kupita kwa hii kilalo mzuri na endelee kuleta maendeleo katika mji yetu.
Siasa ni kuleta maendeleo kwa watu wa nyumbani, kwa watu wa nyumbani. Wengi walisema tuwachague, tulifikiria watatukumbuka.
Kizilenga.
Eh.
Mashilo muyinjula.
Ndio.
Abantu banabereka shabu.
Eh.
Akwani kabisa.
Tunashukuru Honorable Mulimbalimba kuona gisi alitusaidia kwa kujenga hii kilalo. Juu tulikuwa nasema hii mwaka mwezi wa 6 tutafyatulia wapi? Manake tungehangaika kuwa nasombesha mabrike kukichwa na faktire ingekuwa ya mrefu sana kubali ba kutupangia.
Yes.
Juu brike zinasaidia batu ba mingi, batu ya Luvungi, batu ya Uvira, batu ya Kamanyola na kadhalika. Juu hata yenyewe nabeba 10,000 brike inapita kwa hii kilalo. Manake kamio iwe makantere iwe beni zinapita na kilalo iko bie. Kufatana gisi alikijenga sasa ilikuwa mafani kuzidia gisi alikuwa na tia.
Nanga tumusi twasema bunene byo Mulimbalimba kukyala tugirisha.
Ndio.
Kukula kila luwa bikala hari mulenge mitukali halenga mamoto halenga makinga. Twasima bunene bya kukyakakola.
Ndio. Mama jambo.
Jambo ba.
Nyie kama balimai ile kilalo yenyewe baliwatengenezea inakuwa na faida gani kwenyu?
Tusaidia magari napita naenda kusomba.
Ndio.
Makinga wanaenda kusomba.
Ndio.
Ndio hivyo.
Tunashukuru sana. Wamubira Honorable Mulimbalimba kuti. Ndio.
Eno elalo. Ele na achimanga. Mbaka luki lwana uchola. Tomo itana elalo. No. Eno shukurani Mulimbalimba ato kabila. Ele yangene. Betu bafulelo na babembe mbondo.